Unachonga mangapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi 18.
18. 18. Unachonga kijiji gani na kijiji gani?
Haya ya Malolo.
Ya Malolo. Wamekupa ya madawati mangapi Malolo? Hela ya madawati mangapi?
25.
25. Kwa hiyo 25 itakamilika lini?
25 bado hawajanimalizia ili nimalizie 25. Ila kama wakileta kufikia Jumatano au Alhamisi itakuwa tayari.
Itakuwa tayari Jumatano.
Au Alhamisi.
Leo ni juma ngapi?
Leo Ijumaa.
Leo Ijumaa. Sasa kwa nini iwe muda mrefu hivi? Na hela umepewa, mfano umepata hela una shida.
Usafiri yani kusafirisha vitu mpaka hapa ni siku moja.
Sawa.
Na wakileta tunakatakata na kupiga rangi zikauke vizuri.
Ndio. Yaani mpaka kukamilika kwa rangi ni Jumatano.
Ni Jumatano tuseme.
Sisi tunataka Jumatatu vikamilike. Yaani hakuna kufanya kazi Jumamosi nani kazi lazima ifanyike Jumamosi, Jumapili, iwe usiku, iwe jua, ili mradi umeme uwepo. Kazi zetu zifanyike vizuri kwa sababu wadogo zako wanakaa chini. Na ndio maana tunachangisha michango kwa wananchi, na wananchi wanaona uchungu sana michango yao kuletwa hapa.
Ni kweli.
Wanapochangisha hiyo michango lazima wanafunzi wakalie kiti. Kwa hiyo hakikisha fanya kazi iwe usiku, iwe mchana, iwe mchana, iwe mchana.
Ya moto usije ukakalia mzee. Eh?
Nisikilize. Yaani fanya kazi iwe usiku, iwe mchana. Tuhakikishe wanafunzi wetu wanakaa kwenye matofali, madawati.
Hamna shida.
Yaani kuanzia leo, kesho Jumapili madawati yakamilike yatipuliwe.
Tutajitahidi.
Na mtendaji usi una hela zingine, mpe hela afanye kazi. Yaani msainishe hapa hela, mwambie hela hizi hapa, kazi ziendelee, wala hakuna utani kwenye kazi. Toa hela mtendaji, hongera kazi kwa kazi unayofanya. Wewe unadaiwa madawati mangapi mpaka sasa?
Madawati 50.
Madawati 50. Unadaiwa 50?
Madawati 25, 25.
Umemaliza 25, unadaiwa mengine 25. Haya mengine 25 mpaka lini mtakuwa mmemaliza?
Tutegemea namna ya kazi anayofanya, lakini fedha tayari tushaanza kuzikusanya. Kwa hiyo ndani ya wiki hii zoezi linalishaisha madawati 50.
Madawati 50. Itakuwa tayari. Sasa hela ulizonazo hapo ili uendelee kukamilisha, mpe mlipe hapa. Nchi ikiwa inaona unalipa kweli hela za madawati. Lipa hapa.
Ni sehemu ya mkataba, kuna maelezo.
Yaani sio sehemu ya mkataba, wewe toa hela za madawati. Ili mradi unachonga madawati hapa.
Haya, sawa.
Wala hilo lisikusumbue. Fundi yupo, sisi mashahidi tupo, umelipa hela na watu tunaona. Na baadaye anasaini fundi. Kuna shida mwenyekiti?
Hamna shida.
Hongera kwa kazi.
Asante sana.
Kwa sababu madawati yenyewe yanachongwa mazuri na naamini haya fundi madawati alivyochongwa kwa mtindo huu kwa wanafunzi sinaweza kamudu muda mrefu.
Sasa yeye anatembea na dokumenti zote pale hana.
Kwa hiyo mtendaji anatoa hela ya dawati nyingi. Mwenyekiti mkabidhi na mwenyekiti wako hapo, mkabidhi hela mnayofanya.
Hapa kazi tu. Weka hiyo nani kwenye kiti hiyo mbe hiyo.
Lakini fundi, yani fanya kazi usisubirie nini? Yani wewe fanya kazi.
Sawa.
Hela zinakusanywa, wananchi wanaleta hela na wananchi wa MTINKO hawana shida.
Sawa.
Wanacholilia wanafunzi wakae kwenye dawati. Yani matatu ya nani? Ya fundi. Yani unasema na mimi kama fundi nachangia madawati matatu. Si utanichangia madawati bwana?
Ngoja zoezi liishe hili, hatutakosa cha kufanya.
Yani wewe niambie tu, Tanzania unazungumza Tanzania, waandishi wa habari unaona nachangia mawili.
Tachangia mawili.
Pigeni makofi, fundi atatuchangia madawati mawili. Sema na yeye kupitia ufundi wake mawili. Kwa hiyo mwenyekiti wa Malolo utapata madawati mengine ya fundi mawili.
Ndio.
Kwa utakuwa na 52.
Asante sana.
Alafu yale ya wazazi, mtendaji wa kata njoo. Aje, uko kazini.
10 na ngapi? 13. Na hela nyingine ambazo tunazo, nadhani jioni tukikutana na kamati ya wazazi tunaweza tukaziwasilisha.
Kwa hiyo itakuwa jumla mtawasilisha ngapi?
Jumla itakuwa itafika viti 16.
16.
Kwa sababu tumeamua tuanze viti kwa sababu watoto wanakaa chini. Tumeamua tuanze kuchonga viti kwanza ili waondoke kukaa chini. Kipindi hicho watakuwa wamekaa kwenye kiti, basi tunawachongea meza.
Sawa sawa.
Elfu na 70.
Sasa si umeona fundi, kazi wanaokupa ni kazi kubwa kuliko na kasi yako unavyoenda. Kwa hiyo sasa Ongeza juhudi. Yaani mdidi pale anasema mimi kazi bwana imeshaisha, nahitaji niongezewe kazi tu.
Naomba change.
Anahitaji aongezewe kazi. Kwa hiyo wewe sasa leo nazungumza na nchi hapa. Na nchi naona. Na ukitengeneza vizuri sio unatengeneza MTINKO, tutawatengenezea na wengine. Yaani hapa ndio maana tuna vyombo vya habari lazima vikutangaze unavyotengeneza vizuri dawati na dawati imara, lakini ufanye kazi kwa muda uliopangwa. Sisi Jumatatu, Jumapili tunataka tubebe viti vyote ambavyo vimelipiwa hela na hizi ambazo napewa Jumapili tubebe. Ongeza vijana wachacharike, waajiri na wenzako wapate ajira ndogo ndogo.
Wapo wanakatakata hapo.
Nani na umemwajiri hao vijana? Safi sana. Waendelee kufanya kazi. Yaani sisi hatujawazuia, endelee kufanya kazi.
Haina shida hizi.
Kwa hiyo hapo napewa hela. Aya, ni shilingi ngapi unakabidhi mwenyekiti?
Wale bado wanakuwa na zingine hapo.
Kwa hiyo hizi hela fundi, yani tukukimbize kweli kweli. Tufanye kazi. Hatutaki kukaa na hela mfukoni. Ngoja, hatutaki kukaa na hela mfukoni. Yaani tunataka tukae na kitu mfukoni hapo tunaona la maana. Wananchi wanataka kuona. Wakishaona wanapata nguvu ya kuchangia. Lakini kisipoonekana tunawakatisha tamaa, hawawezi kutuchangia, hawawezi kutuelewa. Kwa hiyo tunapofanya hivi tunakabidhi, tunachukua kitu wanakuja wanaendelea kufanya. Kwa hiyo Jumapili tunakukabidhi hela. Jumapili tuchukue madawati kama ulivyokabidhiwa kiti na meza, tunaondoka nacho.
Sawa.
Mungu akubariki sana. Pokea hizo hela na uzifanyie kazi kwa kweli.
Sawa.
Na leo nchi naona wewe fundi wa MTINKO. Unaitwa nani fundi? Elia Feza. Safi sana. Una changamoto ya umeme
Hapana.
au sumbuki?
Hesabu tu ni hesabu tatu.
Kwa hiyo mtendaji ya wazazi njoo tu neno. Njoo tu neno.
Basi nakuja kama dakika 5 hivi. Tuko hapa kwa fundi.
Je, michango yao na nini ndio tuambie bwana. Kwa sababu yani alizungumzia hili la wazazi.
Kwa wazazi hao wa shule ya msingi, wa shule ya sekondari MTINKO, uchangiaji wao yani umerudi nyuma kidogo.
Mama, njoo hapa.
Hela waliochangia mpaka saizi ni ndogo. Ingawa tulishakubaliana kwenye kikao, hela waliochangia mpaka sasa ni ndogo sana. Ambao ndio hiyo imechonga viti kama 16 tu. Maana tungesema tulikubaliana mwisho tarehe 25, mara kwanza tuliweka tarehe 15, ila tarehe 15 tukaona nayo uchangiaji nayo ni mdogo.
Kwa hiyo mmekubaliana mwisho lini?
Tukaongeza mpaka tarehe 25, lakini wazazi wanaendelea kuchangia.
Sawa sawa.
Na ile ambayo imepatikana sasa hizi ni kama hiyo dawati 16.
Sawa sawa. Na dawati zinatengenezwa.
Dawati zinatengenezwa ndio pamoja na hapa zimechanganyika za Malolo na za kwetu, kwa sababu nyingine si mnaziona ziko ndani humo.
Sawa sawa.
Na za kwetu ziko hapa.
Asante sana.
Mimi nataka zungumza fundi, nizungumze na fundi.